But I have gone with my blessings. Nilikuwa naishi kwa compound chafu, lakini wakati nimekufa umefyeka compound. Eh? Nilikuwa najifunika mablanketi yenye meraruka, lakini nimekufa umenunua jeneza ya bei hii kama hiyo. Nilikuwa naishi kwa nyumba yenye ijapaintiwa, lakini nimekufa umepaint nini? Nyumba. Nilikuwa sina chakula, lakini nimekufa umeleta catering. Ah, kama hapa catering iko. Iko. Habari zenu? Eh. So please treat your parents. Mambo ya kutoka huko Nairobi mmekuja kuja na magari, eh? Na muziki mbum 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 mbum. Kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1. Kutokea hapo mteja hapatikani mpaka tarehe 24 December. Bum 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 bum. Ukiona simu ya mzee unaona wanataka kuniomba. Sasa kama ulikuwa unaonanga simu ya Matthew na kataa kushika, amelefu. Eh. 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 Kuna watu hapa hata wengine wananiangalia. Ukiwaambia twende kwetu, kwetu ni mbali, tusiende, tusiende. Kwa sababu naipika ukienda kwenye hakuna kitu umefanya. Ile mwingine alikuwa amepaki magari kubwa kubwa kwa nyumba ya nyasi, alafu anasema ati hapa mbinguni ni kununua magari, makao ni mbinguni. Eh? Kuna sheria, kuna amri inasema heshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Mzazi wako akipita miaka 50 asikuwe anaenda katika hizi choo za primary. Unajua choo za primary zile za lenga lenga. Huyo mzee hata miguu imekaa X-ball, akilenga ni kando. So kama unaheshimu huyo mzazi, mtengenezee choo ya kuketi, kwa sababu akiketi, hao watu mara kwanza ni ndefu, hawana nguvu ya kusukuma. So huyu mzee akienda kukaa hivi miguu imechoka kabla aanze, na ana watoto ati ni headmaster, ana watoto ati ni MCA, ana watoto ati ni clinical officer. This is a shame on us. Unapata mzazi ameenda kwa choo ako na karatasi ya Simba Cement. Jirani akikuja anatoa indicator, niko ndani, niko ndani, niko ndani, you know? Alafu nasikia kwa matanga wanatangaza ati watu wa Nairobi kuna choo pale, wengine pale. Tengeneza nyumbani, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana huyu mzee he was tested but he kept the faith. Tunza wazazi. Hata wewe ndio unafanya mzazi anapata.